Kwa majina naitwa Midala Kisandu Pangani, ni mwanafunzi wa Milongo Sekondari kidato cha tatu. Mimi ndo kiongozi wao wa michezo katika hiyo shule ya Milongo. Sisi kama wachezaji wa netball, siri kubwa ya mafanikio yetu ni kufanya mazoezi kila Ijumaa. Tumekuwa na walimu wetu wakitupatia muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo hicho ndo kinachotufanya sisi kushinda kuwa mabingwa. Na mpaka sasa tuna vikapu 4 kwenye mpira wa netball na mipira 3. Yaani hii fursa ya kucheza muda mwingine yani inatusaidia kama kutujengea ujasiri, tunajifunza vitu mbalimbali, tunalinda haki zetu sisi kama watoto. Na pia inatusaidia katika ni kujua ni nini tunatakiwa kufanya tukiwa kama watoto. Matarajio yetu yani ni tunategemea kushinda ni mashindano hata ya kitaifa, tuweze kuwa mabingwa.
Kwa majina naitwa Simon Lenatus America, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 kombi ya HGL. Tumekuja hapa kushiriki kwenye bonanza la kutetea au kusimamia haki za binadamu, kupinga ukatili wa kijinsia, kingono na kimwili kiujumla. Tumeambatanishwa na mashindano ya bonanza ambao tumeshiriki mpira miguu na tumefanikiwa kushinda mechi hii ambao tulikuwa tunacheza na vijana wa Nyakabungo. Asili ya mafanikio ya ushindi wetu ni mjumuiko wetu na maandalizi mazuri ambao tumejiandaa kwa siku nyingi kabla ya bonanza hili. Pia nilikuwa nishukuru uongozi kutokana na bonanza hili ambalo limeandaliwa. Lengo ni kuhimiza na kusisitiza ili jamii epukane na ukatili ambao unatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru sana uongozi kwa kutuandalia na nili bonanza hili. Lengo ni kwamba ni kusisitiza jamii kwa watu waliopo majumbani na kwa wanafunzi pia kuinua nini uelewa wao kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Bonanza hili kwetu sisi wanafunzi kwa namna moja ama nyingine linaweka, yani lina influence wanafunzi wengine wazidi kushiriki zaidi, kwa sababu hapa ni mojawapo ya kuinua baadhi ya vipaji. Kama ulivyoona katika mchezo wetu ambao tumecheza, kuna baadhi ya watu wameonyesha baadhi ya nini ya vipaji. Kwa hiyo hapa wakiona watu waliopo nanilia chini, inawapa motisha kufanya nini, kuendelea kufanya nini, kujituni zaidi ili waweze kufikia nini, kufikia kwenye malengo yao. Mimi nilichokuwa naomba lazi kikubwa ni kujiandaa zaidi, yani ni kufuata maelekezo ambao wanapewa mashuleni, kufuata maelekezo ambao wanapewa kwenye viwanja vya michezo. Lengo kubwa ni kufikia nini, ndoto zao ambazo wamejiwekea wao kama wao.